Security agencies had to come in. At about 11 day, the 18th May 2025, I received intelligence reports that President William Ruto had ordered that I be dealt with once and for all. And since the goons sponsored by the state on several occasions had failed, police and other state security agencies had to come in. At about 11 a.m., same Sunday, 18th May 2025, this information was communicated to the Inspector General of Police, the Director General of the National Intelligence Service, and the Director of Criminal Investigations by the CS Interior Kipchumba Murkomen, and consequently, a killer squad composed of 101 lethal and dreaded officers from the Administration Police and seconded to the National Intelligence Service, accompanied by officers from the DCI, the Anti-Terrorism Police Unit, the General Service Unit, and the regular police were deployed. This killer squad have been carrying out extrajudicial killings and abductions. Yesterday, they were mobilized and cordoned off and blocked all exits from Gatanga constituency. This squad was armed to the teeth and hooded and with masks to conceal their identity because of the heinous acts they wanted to commit on us. This is despite that there are existing guidelines from the High Court that officers should be in uniform and not conceal their identity. At about 2:30 p.m., we received further intelligence from the deployed patriotic officers who are not in agreement with the evil mission that they had clear instructions to plant arms and weapons in our convoy to provide evidence to arrest us and get evidence that they could charge us with in court. After about 30 minutes, the killer squad was joined by their counterparts who are highly trained in the use of biological weapons. Their instructions were to poison me through inhaled chemicals that would paralyze my brain within 3 months. This was the intent and the purpose of the whole operation. My team and I sought alternative routes as guided by the deployed security personnel, majority of whom are our supporters and opposed to what is going on. We have credible information that President Ruto has directed that my private security personnel be disarmed and be targeted for withdrawal of their licenses so that they can leave me vulnerable to allow room for goons to attack and possibly eliminate me. President William Ruto has expressed ungovernable anger that the state-sponsored goons and are being overpowered by my private security personnel who are licensed gun holders. President Ruto is furious that the people of Kenya have not forgotten about the Kiambaa Church massacre, where children and women were torched in the 2007 and stroke 8 post-election violence, and is unhappy that I keep on reminding the people of Kenya of the heinous act. I want to say that although Kenyans forgive each other, they cannot forget this, and there is nothing the president can do about it. The president was also utterly livid that I exposed his grabbing of 5-acre piece of land inside Ngong Forest where he intends to put a private hotel. About my statement on post-election violence, this was a precautionary statement and not incitement. It is based on historical facts and past electoral experiences of 1992, 1997, and 2007 controversial elections that we must have a free and fair election in 2027. It is my civic duty as a leader to remind the IEBC, all agencies and institutions charged with election management that they must deliver free, fair, verifiable, and credible election. I have heard the CS Interior and other pretenders to the throne claim that they will not allow political violence. I urge them to walk the talk. Since November 2024, political violence of great magnitude has been meted on me, my family, and my supporters. Not a single case has been prosecuted. For instance, on 28 November 2024, at a solemn funeral service in Limuru, Kiambu County, I was attacked by organized criminal gangs under police escort. On 28th December 2024 in Shamata, Nyandarua, an inspector of police flanked by criminal gangs threw tear gas canisters at me. On 23rd March 2025 at ACK St. Peter's Cathedral in Nyeri, my convoy was attacked at a church compound by a known criminal gang under police escort. On 29th March 2025 in Naivasha town, we were attacked by the police. On 6th April 2025, at a church service in Mwiki PCEA, hooded goons attacked us inside the church. We dismiss with contempt the loose talk by CS Interior that during the DCP party unveiling, where goons dared to cause chaos were fighting for handouts from us. These were state-sponsored, but fortunately, they were overpowered by security personnel and supporters. The CS has given instructions that instead of arresting the said goons, they disarm my security personnel to give goons free access to me and my supporters in future occasions. Let it be known that our party, DCP, has organic support, and we do not pay supporters to attend our meetings the way the government is doing to people to attend their meetings. Finally, let me assure the planners of this violence that you will not stop the cause of the people of Kenya. The one-term movement and the DCP party popularity will not be stopped and will not be slowed down. The cause to liberate Kenya is not about Rigathi GACHAGUA. All the leaders with me. Wasting time and resources to stop me is a zero-sum game. The people of the Republic of Kenya have said that lies must stop, roads must be built, corruption must stop, abductions and extrajudicial killings must stop, education and health systems must work. They are some of the things that are making the people of Kenya restless. We are putting our supporters on high alert that they have the right to express their frustrations if injustice is meted on us. My supporters and I will not be cowed or intimidated by the use of the criminal justice system to manage politics. The drama of waylaying us on roads should be stopped. If the government knows that I've committed a crime known under the laws of Kenya and identified in the penal code, they know all my homes, and I'm here. They know my Wamunyoro home. They don't need to waylay me on the road. Let them just come here, and if we have committed a crime, they can come and arrest me and take whatever action that they want to take. That is the end of the statement. Iko swali?
The question here, naitwa Motoka kutoka NTV.
Yes. Yes.
Have you been summoned by maybe any investigative agency? There are concerns that maybe you've snubbed some summons.
I have not been summoned by anybody, and I'm waiting if there is any summon. What happened is that they wanted to plant weapons in my convoy, and they wanted to use chemicals so that they can paralyze our brain the way they did to Kenneth Matiba. And that is why we had to take an alternative route to get here. I would have wished they came here instead of wailing us on the road and using those dreaded criminals who are responsible for abductions and extrajudicial killings. And that squad works under the Director General of the National Intelligence Service. It's 101 officers who are recruited from the administration police, and they have been given special training by the National Intelligence Service, and they are responsible for the abductions and extrajudicial killings. And that is the squad that had been planned yesterday and mobilized so that they can incapacitate me and my people.
Next question.
Yes.
Thank you so much. My name is Seth Olale from Citizen TV. Just two questions from me. Have you reported the latest incident towards threats to your life?
Report to who? These are the same people who want to kill me. How do you report to the people who are planning to poison your mind so that the brain can be paralyzed and then you become a vegetable? I cannot report. And I wrote to the Inspector General of Police and the Director of Criminal Investigations. Instead of answering the issues I had raised, told me to report to the next police station. Yet all these things have happened under the cover of the police. So it is useless to go and report to the police. That is why I'm talking to the people of Kenya.
So that if anything happens to me, President William Ruto must be held accountable. And I want to say, when they hounded me out of office, I pleaded with my supporters to stay calm and express their displeasure by singing. That is no longer going to be the case. And my supporters have blamed me for not allowing them to stand up to intimidation and the wrong things that are being done against their leaders. Therefore, our supporters are on high alert, and they will be part of the leadership and ourselves who will be resisting impunity and intimidation by William Ruto and the government.
Mr. Kibibi, you've been on record in church in Gatanga yesterday saying you were misquoted. But in that particular show, you also heard stating that should the elections be rigged in 2027, then it's going to be worse than how it was.
I didn't say I was misquoted. I said the interpretation is wrong. People are not interpreting what I said correctly. Mine is a cautionary statement. And history is very important. During the finance bill of 2024, I did caution President William Ruto and the cabinet that it will bring problems because I listened to the people of Kenya. When a member of parliament from Rift Valley says that even if the votes are not enough, they all know how to manufacture them. When another leader from Rift Valley says they can rule for 24 years, these are the things that have put the people of Kenya on notice, and people are speaking. And as a responsible leader, I must caution IEBC that the people of Kenya are saying, please don't try. And we are saying we must draw parallels from history. And all I was saying is that that has happened before in 2007, and it is possible it can happen now. And I was asking IEBC to be patriotic enough to make sure they don't put the country into a crisis. That is all I did. I did not ask anybody to cause violence. I did not say people will fight each other. I just said, let's be careful. This has happened before, and it was bad. And from the way people are speaking, it could be worse. That is all I said. Yes, Waweru?
My name is Waweru from Inooro TV. On allegations of being armed, could you or any members of your security detail be armed beyond what security officers would return to as normal?
No, I am a licensed firearm holder. I've been licensed as a firearm holder from 1995. Officers who helped me are licensed firearm holders within the provisions of the law. We don't carry any illegal weapons. In this country, civilians are allowed to have firearms. And since the government withdrew security around me, and there has been so many attacks against me, it was my responsibility to put up a team of civilian firearm holders to escort me around. And there is nothing that is illegal, and there is nothing that is wrong. Tumesikizana? Asanteni sana.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Ngeithĩria mũndũ
Salimia mwenzako, mwambie tumefika wakati tutaheshimu Mungu wetu na vitu zetu.
mwĩre nĩtwakinya ihinda tũgũtĩĩa Ngai witũ na indo citũ. Koguo nĩngwenda wĩharĩrie na tũgĩka ũguo rĩ, no ũkorwo we ũkũhũthĩra thimũ hau rũthingo-inĩ nĩ ũkuona namba ĩho,
Ningetaka ujiandae, na tukifanya vile, maybe utatumia simu. Hapo kwa ukuta utaona namba iko hapo, paybill iko pale, na Mungu atakutendea mema.
paybill ĩ hau, na Ngai nĩ egũgwĩka wega. Na nĩgetha twĩharĩrie ũguo rĩ, igongona rĩu tũkĩrĩruta, kwaya nĩyo ndĩrenda yũke
Na ili tujiandae hivyo, hiyo dhabihu tukitoa, kwaya ndio ningetaka ikuje,
nĩgetha ĩkorwo ĩgĩtũtwara mbere-inĩ ya Ngai.
ikuwe itupeleka mbele za Bwana.
Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũnyitĩte indo ciaku
Na wakati umeshika vitu zako,
na nĩgetha tũrutĩre Ngai igongona,
na ili tutolee Mungu dhabihu, na Mungu atakutendea mema.
na Ngai no egũgwĩka wega. Koguo kwaya
Kwa hivyo wanakwaya ingekuwa hapa, na Mungu atawabariki.
ĩyo ĩngĩrĩ haha, na Ngai nĩ ekũmũrathima. Nĩ ũnyitĩte kĩrĩa ũraruta angorwo nĩ thimũ-inĩ.
Kama ni simu,
Rĩu ndĩrenda tũhoe,
ningetaka tuombe.
ndĩrenda tũhoe. Awa mũthingu, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu,
Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo, tumekuheshimu.
nĩ twagũtĩĩa. Tũgĩũka nja-inĩ ciaku mũthenya wa ũmũthĩ,
Tukikuja mbele zako siku ya leo,
tuoka tũgwete indo citũ cia magongona.
tumekuja tumebeba vitu zetu za dhabihu.
Twahoya wamũkĩre igongona ritũ
Tumeomba upokee dhabihu letu tukitua mbele zako.
tũkĩrĩruta nja-inĩ ciaku. Twahoya rĩarie maũndũ mega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ.
Tumeomba linene mambo mazuri maishani yetu.
Twamũranĩtie hamwe na indo iria ũtũhete,
Tumeitenganisha na zile vitu umetupatia, na tumeomba ya kwamba utuondolee yale mambo yote,
na twahoya atĩrĩrĩ, tũkũmĩre memenyi na cianangi, no coke ũhingũre ndirica cia matu-inĩ,
alafu fungue madirisha yote ya mbinguni, utubariki kutubariki.
ũtũrathime ũgũtũrathima. Mũkĩra igongona rĩrĩ Baba, tondũ wĩ Ngai mwega.
Pokea hii dhabihu Baba, kwa sababu wewe ni Mungu mwema.
Rathima wĩra wa moko maitũ, mĩgũnda itũ mĩrathime, na tũgĩtambũrũkia guoko rĩ,
Bariki kazi ya mikono yetu, shamba zetu bariki, na tukinyosha mikono yetu, mahitaji yetu yaone na ututendee mema.
mabataro maitũ mone, no twĩke wega. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu twahoya na twetĩkia.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Koguo tũgwĩka maũndũ macio hamwe.
Tutafanya hayo mambo yote pamoja.
Rĩu tũkĩruta indo citũ nĩ tũkũharĩrĩrio haha,
Tutaelezewa hapa,
nayo kwaya ĩkorwo ĩ haha.
nao wanakwaya wakuwe hapa.
Wanakwaya ndĩrenda ndĩmũhe nafasi ĩyo.
Kwaya nataka wapatie hiyo nafasi, na Ngai nĩ ekũmũrathima.
John, na Mungu atawabariki. Nacio indo cia kũrutĩra
Vitu za kutolea,
kwaya korwo mwambata haha igũrũ,
wanakwaya kuweni hapa juu.
pandeni tu hapa juu.
Amen.
Jesu ewe mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro, mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro Jesu ewe ndaria mana madaria ma Yesu ndaria mana madaria ma Yesu ewe niwe mũgate wa muoyo, we niwe mũgate wa muoyo Jesu we kamũgũnda gakwa kanoru, we kamũgũnda gakwa kanoru Jesu ewe ũrugarĩ hĩndĩ ya heho, ũrugarĩ hĩndĩ ya heho Jesu we ndaria mana madaria ma ndaria mana madaria ma Jesu we niwe.
Ũguo twĩna ushers, no matuere indo icio. Ushers mathiũrũrũke makĩoyagĩra andũ. Waheshimiwa haha mbere, kwaya ĩgĩthiĩ na mbere. God bless you.
Ni haleluya.
Amen.
Nani tutaingia ku. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
No tuthiĩte wega na mathaa maitũ nĩ mega.
Bado tumeendelea vizuri. Masaa yetu ni mazuri.
Rĩu nginyagia hau ndĩrenda rĩu kuoya ikinya rĩu rĩngĩ
Hadi pale nataka nichukue hatua hiyo ingine,
na nĩgetha twehere haha na mũrũ wa ithe witũ, na ndĩrenda ihinda rĩrĩ rĩa magegania
na ili tuondoke mahala hapa. Nataka hii nafasi ya maajabu,
na nĩgetha twarike our askofu
na ili tualike askofu wetu,
na nĩgetha atwĩre ũrĩa ũngĩ tũgwĩka kuma hau.
na ili akaweza kutuelekeza.
Koguo niĩ nyuma hau njĩtagwo Reverend Paul Kamau
Nami naitwa Pastor Kim na inapenda Mungu.
na nĩ nyenda Mwathani. Koguo ndĩrenda tũrũgame na igũrũ ithuothe.
Tusimame juu sisi wote,
Our bishop agĩũka. Karibu sana.
askofu wetu akikuja. Amen. Amen.
Wow.
Amen.
Praise the Lord. Kei tugeithanie ũguo tu Mwathani arogocwo.
Salimiani kwa hewa.
Mwathani akumio mũno.
Bwana Yesu asifiwe.
Mũthenya toyũ Ngai nĩ mwega.
Mwawonire kũ watũma tuone,
Ndugu toyũ Ngai nĩ mwega.
mwamonire kũ watũma tumuone,
Mũtongoria witũ toyũ Ngai nĩ mwega.
mwamonire kũ watũma tumuone.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Woo, amen.
Woo! Amen.
Nĩ kwega kana ti kwega?
Ni kuzuri ama si kuzuri?
Nĩ kwega kana ti kwega?
Ni kuzuri ama si kuzuri?
Tũrĩ arathime kana tũtirĩ arathime? Can you imagine?
Hebu fikiria.
Can you imagine His Excellency
Hebu fikiria. He's kiongozi wetu.
Mheshimiwa the Deputy President, the People's Deputy President,
Mdogo wa rais wa watu
na mũtungatĩri witũ Pastor Dorcas.
na mke wake Mchungaji Dorcas
They are in the house.
wako pamoja nasi.
Tushangilia Bwana kwa makofi.
Wacheni tumshukuru Mungu.
Can you imagine?
Je, unaweza fikiria?
Mheshimiwa witũ,
Mheshimiwa wetu, mbunge wetu,
MP witũ, Edward Wakiri, he's in the house.
Wakili Mureu, wacheni tumpigie makofi.
Tumpigie makofi sana. Can you imagine?
Unaweza fikiria?
Senator witũ twendete muno wa Murang'a County,
Seneta wetu tunayempenda sana katika Murang'a County,
no rĩmwe na rĩmwe nĩ aregaga kuoya thimũ ciakwa.
na mara zingine anakataa kuchukua simu ya askofu.
Senator witũ Mheshimiwa Nyutu is in the house.
Seneta wetu Mheshimiwa Joe Nyutu yumo pamoja nasi.
Tuwashangilie sana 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 sana. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Can you imagine?
Je, unaweza fikiria mheshimiwa wetu
Mheshimiwa witũ MCA wa Kariara, he's in the house.
MCA wetu hapa karibu ako pamoja nasi?
Tuwashangilie sana kwa makofi.
Amen.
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 Tera ũcio mũriganĩtie nake atĩrĩrĩ, ũtongoria wothe, she's in the house.
Mwambie aliye karibu na wewe, Basha Jane Kihara ako hapa ndani.
Okorwo kugaga ndikũĩ.
Pengine alikuwa anafikiria mimi simjui.
Ndakũmenyire tene.
Nilikujua kitambo.
Ugai mwarĩ wa ithe witũ arathimwo nĩ Ngai.
Dada wetu abarikiwe na Mungu.
May the Lord bless you so much.
Mungu na akubariki mno.
Atongoria. Nĩ mũrĩ mwaigua mũndũ wĩtagwo Mheshimiwa Koimbũri?
Mshaisikia mheshimiwa ambaye anaitwa Koimburi?
Nĩ mũrĩ mwamũigua?
Yes.
He's in the house.
Ako pamoja nasi.
Tumpigie makofi. Amen.
Amen.
Na waheshimiwa wengine wengi wengi tuko na wao.
Na waheshimiwa wengine na age aige.
Sasa watu tutakuja kuwatambua na kuwajua nyuma yake.
Baadaye tutakuja kuwajua.
Lakini kwa jumla tuwashangilie wote kwa makofi.
Tuwapigie makofi wote.
Yeah, itungati, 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 itungati. Ah.
Tukimeraga karibuni sana Christ Joy Christian Church.
Tukiwaambia karibuni sana katika dhehebu letu la Christ Joy Christian Church.
Rekei tuge ũguo, welcome to Christ Joy Christian Church.
Welcome to Christ.
Welcome to CJ.
Karibuni sana, Mungu awabariki sana.
Tunawapokea kwa shangwe.
Nginya mheshimiwa witũ Deputy Speaker wa county itũ ya Murang'a, he is in the house.
Hata mheshimiwa wetu spika wa bunge letu
Hallelujah. Hallelujah.
Mheshimiwa Kibaya is in the house.
ako pamoja nasi
Hallelujah.
Na wale wengine wengi.
na wengine wengi.
Your Excellency, tũrĩ akenu mũno mũno mũthenya wa ũmũthĩ.
Deputy President wetu, tuko na furaha sana siku ya leo
Ta kanitha wa Christ Joy Christian Church,
kama kanisa la Christ Joy Christian Church.
we are so humbled.
Tumenyenyekea sana
For sure you could find time to come and fellowship with us.
kwa kupata nafasi ya kuja kushiriki pamoja nasi
Gatagatĩ-inĩ ka makanitha maingĩ me gũkũ na manene,
miongoni mwa makanisa mengi yaliyomo katika maeneo haya,
you could really find time to come.
na ulipata wakati wa kuja kuwa pamoja nasi.
We thank God for you.
Tunashukuru Mungu kwa sababu yako.
Na ndĩrenda ngwĩre no tũtanathiĩ kĩhunjio-inĩ,
Na nataka nikuambie kabla sijaenenda katika mahubiri, wewe uko katika mioyoni mwetu.
you are in our hearts.
Yes, oh yes.
You are in our hearts.
Yes.
And can I say this?
Hebu niseme hii,
No matter what.
na hata ijalishi nini,
Inyuĩ mwe mwena ũyũ ĩra ũcio mũriganĩtie hau nĩ aria gĩthũngũ.
hapo amenena kimombo,
No matter what,
na hata iwe namna gani,
we are together.
tuko pamoja na wewe.
Na wĩ gũkũ wĩ mũciĩ,
Na uko hapa nyumbani,
wĩ mũciĩ biũ.
uko nyumbani kabisa.
Na ndauga wĩ mũciĩ biũ, na ieleweke hivyo,
Na nikisema uko nyumbani, uko nyumbani. Na ijulikane hii ya kwamba uko nyumbani.
wĩ mũciĩ biũ. Welcome home.
Karibu sana nyumbani.
Welcome home.
Karibu sana nyumbani.
Welcome home.
Karibu sana nyumbani.
Itanaikara thĩ njĩtĩkĩria njuge atĩrĩrĩ,
Kabla sijaketi niwaambie,
Pastor Dorcas
mke wa makamu wa rais Mchungaji Dorcas, aliye ndiye mama wetu na tunayempenda sana.
arĩ we ũrĩa maitũ witũ, maitũ witũ, na twendete mũno. Mama, you are in our hearts,
Mama, uko katika mioyoni mwetu.
na tunakukumbuka pia na tunakuombea sana.
Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes.
Niturakuririkana na tugakuhoera muno.
Nĩ njĩtĩkĩrio njuge atĩrĩrĩ, wĩra ũrĩa ũrutĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wake,
Wacha nikubalishwe niseme, kazi ambayo umeifanya hapa taifa hili letu la Kenya ya kumzuia mtoto kijana,
ũhoro wa kũ protect the boy child, gũtirĩ mũndũ ũkaregana na wĩra ũcio.
hakuna mtu ambaye atakatana na kazi hii.
Ngai ũrĩa wĩ matu-inĩ nĩ oĩ,
Mungu mbinguni anaifahamu.
na ndũkanakue ngoro, na uendelee na hiyo kazi, na ithuĩ twĩ thutha waku.
Na usife moyo kamwe, na uthie na mbere na wĩra ũcio, na sisi tutakuwa nyuma yako.
Na ũmũthĩ nĩ ndĩrenda gũgũcenjeria title.
Na leo ninataka nikubadilishie title.
Wewe mimi ni askofu,
Hata kama mimi ni askofu.
na kwaja
Na mimi sasa,
I'm the father of Gatanga County.
mimi ndiye baba wa Gatanga County, sub county.
Niguo maraugĩire kũrĩa Ihũra Stadium.
Ndivyo walivyosema kule uwanjani wa Ihura Stadium.
Rĩu ndĩrenda gũgũcenjeria title.
Na sasa ninataka nikubadilishie title.
Ndũngĩruta wĩra ũcio wothe tũtũre tũgwĩtagwo pastor.
Hauwezi fanya kazi hii yote, tuendelee kukuita tu mchungaji.
Na kuma mũthenya wa ũmũthĩ, I declare, na andũ a media moyo ũguo,
Na kuanzia siku ya leo ninatangaza, na watu wa media mchukue haya,
that we have changed that title
tunabadilisha title hii kutoka kwa mchungaji Dorcas
from Pastor Dorcas to Reverend Dorcas.
kwa kasisi Dorcas.
In the name of Jesus Christ.
Hey, hey, glory, glory,
Hallelujah.
Hallelujah.
glory, glory, glory,
Amen.
Amen.
glory, glory,
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
glory,
Amen.
Amen.
glory, glory.
Amen.
Re.
Amen.
Oh yes.
Ithe witũ na Ngai witũ,
Oh yes.
Mungu wetu na Baba wetu,
we wonaga ngoro-inĩ.
wewe ambaye unayeona katika roho zetu,
Wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ mĩaka ĩyo yothe
kazi ambayo imefanywa na dada yetu miaka hiyo yote unaifahamu,
nĩ ũĩ Jehova, na wĩra ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũgathira.
na kazi hii hakuna wakati itakapokwisha.
Nĩ ndamũhoera mũthenya wa ũmũthĩ ũtugi ũrĩa umaga na kũrĩ we Baba
Ninamuombea siku ya leo, neema ambayo inatoka kwako iishi juu yake,
ũtũũre ũrĩ igũrũ rĩake, mũmenyagĩrĩre no mũrĩithagie, na ũtugi mũingĩ ũmume thutha thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu.
mlindage na kumlisha, na wema wako mfuatilie katika jina na damu ya Yesu,
Kũrĩa guothe arĩthiaga bũrũri-inĩ ũyũ witũ, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ, bũrũri ũyũ nĩ wake, nĩ ũmũhete.
kokote atakapokwenda dunia, taifa hili. Na kwa sababu hivyo ndivyo ilivyo, taifa hili ni lake na umempa.
Ndakũria na ndakũhoya, favor yaku nĩ ĩtũre igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu.
Nimekuuliza na nimekuomba, kibali chake kiwe juu yake katika jina la Yesu Kristo.
Nĩ ndagũcokeria ngatho, na kuma mũthenya wa ũmũthĩ, I declare this before your presence that we have changed her title to Reverend Dorcas.
Nakushukuru sana Mungu, na kuanzia siku ya leo ninatangaza hii mbele yako, tumebadilisha title yake na tukamuita
Oh yes, Lord.
In
Kasisi Dorcas
Yes,
the name of the Father,
katika jina la Bwana
yes, Lord.
the Son,
na Mwana
Yes, Lord.
and the Holy Spirit.
na Roho Mtakatifu.
And somebody said amen.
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 Amen. God bless you, Mama.
Amen. Mungu akubariki sana.
God bless you, Mama.
Mungu akubariki sana mama.
God bless you, Mama.
Mungu akubariki sana mama.
God bless you, Mama.
Ngai akũrathime mũno maitũ.
God bless you, Mama.
Ngai akũrathime mũno maitũ.
Your Excellency, rekei mumenye na muiguĩkage ngoro-inĩ cianyu.
Mũthamaki witũ na kũiguĩkane ngoro-inĩ yaku,
We are together.
tũrĩ hamwe
Na harĩa hothe mũrĩkoragwo mũrĩ,
na kokote mtakapokwenda,
reke mumenyage nĩ kũrĩ kanitha ũramũhoera.
mfahamu ya kwamba kuna watu wanawaombea.
Mumenyage tu nĩ kũrĩ kanitha ũramũhoera.
Mfahamu ya kwamba kuna kanisa linalowaombea.
May the Lord protect you.
Mungu na walinde, Mungu na waweke, na Mungu aenende pamoja naye.
May God keep you. And may God go with you. Na ũrĩa wonaga hitho-inĩ,
Na ambaye anayeona katika siri
yeye ni Mungu usikiae maombi.
ni Ngai ũiguaga mahoya.
Mwathani Jesu arogocwo.
Mungu na Yesu asifiwe.
I stood here the other day and I told this congregation,
Nilisimama mahali hapa juzi na nikaambia watu hawa,
na mimi si mwanasiasa, no muhunjia na mwanasiasa
na niĩ ndikorwo ndĩ mũndũ wa siasa, lakini mhubiri na mwana siasa ndũngĩmehutithania,
hawezi ukawatenganisha sana, tondu ithuĩ nĩ tũthikagĩrĩria na kũrĩa.
kwa sababu sisi twasikiza kule juu.
And I told this congregation,
Na nikaambia watu hawa, mimi ninafahamu
I know from the inner or from the core of my heart,
kutoka kilindini cha moyo wangu, ninafahamu, nijue
ninajua no ndanengerire kura yakwa.
ni nani niliyempatia kura yangu.
Sorry. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Na ieleweke hivyo.
Na iweleweke hivyo. Amen.
Amen.
So God is good.
Mungu ni mwema.
So we love you so much.
Tunakupenda sana.
We love you so much.
Tunakupenda sana.
We love you.
Tunakupenda.
MP Mheshimiwa witũ, Mheshimiwa Wakiri,
Mbunge wetu wakili,
nĩ ngwenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ta kanitha wa Christ Joy tũrĩ akenu mũno mũno nĩwe.
na ningelipenda nikuambie siku hii leo, kanisa letu la Christ Joy tumefurahi sana kwa ajili yako.
Tũrĩ akenu mũno nĩwe harĩa twarũma.
Tumefurahi sana kwa ajili yako. Mahali pote tupo.
Wĩrĩgĩte gũkũ mweri 10
Ulikuwa hapa tarehe 10 mwezi wa 11,
Novemba, na hĩndĩ ĩyo nĩguo watigire watangatha
na hivyo ndivyo litutangazia, hapa ndipo nyumbani na hii ndilo kanisa lako, na ukajiandikisha.
atĩ gũkũ nĩkuo mũciĩ, atĩ ũyũ nĩguo kanitha waku, na ũgĩtiga wĩyandĩkithia. Rekei tũhũrĩre mheshimiwa rũhĩ rwega.
Wacheni tumpigie mheshimiwa makofi.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Ũgĩcoka ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũtanathiĩ,
Ukaniambia kabla ya kwenda,
na tondũ ũyũ nĩguo kanitha wakwa, no ngũrehe atongoria gũkũ.
na ni kwa sababu hili ndilo kanisa langu, nitawaleta viongozi hapa.
Thank you for keeping your word.
Na asante sana kwa kuweka maneno yako.
Kai tũhũrĩre mheshimiwa rũhĩ rwega.
Hebu tumpigieni mheshimiwa makofi mazuri.
Thank you. Thank you so much, mheshimiwa.
Asante sana.
Thank you for keeping your word.
Asante kwa kuweka maneno yako.
Thank you so much.
Asante Bwana.
Mwathani amũrathime mũno.
Mungu akubariki mno.
Rekei ndĩmũrie tu tũikare thĩ na gĩtĩo.
Wacheni nikawaombe tuketi chini.
Rekei tu asanteni, sorry nĩ tondũ wa kũmũnogia.
Asante na poleni kwa sababu ya kuwachosha.
Atu waheshimiwa aitũ othe arĩa mokĩte,
Waheshimiwa wetu wote ambao wamefika,
nginya mũheshimiwa witũ wa kũrĩa Embakasi,
na mheshimiwa wetu kutoka pale Nairobi Embakasi.
ninakujua Jo. I know you.
Tunakufahamu Bwana Gakuya.
Tumpigie makofi sana.
Tumuhurire iruhi.
Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Thank you so much all of you.
Asanteni sana nyinyi nyote,
Nĩ tondũ wa kusindikiza baba witũ.
ni kwa sababu ya kumshindikiza baba wetu.
Amen.
Amina.
Na mujisikie muko home.
Na msikie mko nyumbani.
Nginya ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ona atarĩ hakuhĩ.
Hata wakati huo mwingine, hata kama hata baba hatakuwa karibu, milango imefunguliwa kwa nyinyi nyote.
The doors are open for all of you. Koja mheshimiwa Gakuya, yeye ni wa area hii.
Kwa mumenye oro wega mheshimiwa Gakuya guku niko kwa mimi najua mpaka kwako nyumbani.
Njũĩ nginya haku. Nĩ ndĩrĩmenyagĩrĩra mũno kana ũrahĩtũka haha na ndũraingĩra gũkũ.
Nitakuwa nikitazama sana ama unapita hapa na uingie hapa.
The Lord bless you so much.
God, Mungu akubariki sana.
Na Ngai akinyanĩrie merirĩria ma ngoro yaku.
Na Mungu aweze kuwasaidia matamanio ya mioyo yenu.
Tori ũcio mũriganĩtie nake nĩ wamenya ũrĩa askofu auga?
Umesema uliza aliye karibu na wewe kama umefahamu vile askofu amesema.
Ongorwo ndũnanyita nĩ ũrĩnyita tũkĩinũka.
Kama hukushika utashika baadaye.
Amen.
Amina.
Our deputy speaker wa county, thank you so much. Thank you so much.
Deputy Speaker wetu wa kaunti ya
Ona he handũ ũranyitĩra itemi inene mũno kĩũngano-inĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana.
kuna mahali utushikilia kwa sababu ya siku ya leo.
Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Ngai akũrathime mũno.
Atungatĩri aitũ othe arĩa mokire,
Wachungaji wetu wote wale ambao wamekuja, simameni wote.
rũgamai na igũrũ. Wachungaji wote.
Tusimame wote.
Tũtirĩ na time ya kũmũhe o mũndũ o mũndũ eyarie.
Hatuna wakati wa kuwaleta kila mmoja wenyu.
Nĩ tũrateng'erania thaa ĩ haha.
Tunatazama wakati nyakati,
Na nĩ njũĩ ũrĩa tũraranĩirie na mũheshimiwa wakiri.
na ni turarĩtie na mheshimiwa wakili.
Koguo aya nĩo wachungaji wetu.
Hawa ndio wachungaji wetu.
Ngwenda mũtũgeithie ũguo cia rĩera-inĩ, mũgeithie andũ a Ngai cia rĩera-inĩ.
Tusalimieni kwa hewa.
Na tũkĩrĩ na angĩ aingĩ mũno matangĩhota gũkinya gũkũ tondũ kanitha ũyũ nĩ mũnene mũno.
Tuna wengine ambao hawangeweza kuja siku ya leo kwa sababu Mungu awabariki sana sana.
So God bless you so much. You may take your seats. Amen. Asanteni sana. Your Excellency, kanitha wa Christ Joy
Kiongozi wetu kanisa la Christ Joy ni kanisa kubwa,
nĩ mũnene na nĩ ũthiĩte na mbere ũgĩkũraga na njĩra nene mũno.
endelea kukua kwa njia kubwa.
Twĩna makanitha nginya Kitale,
Tuko na makanisa pande ya Kitale,
twĩna makanitha nginya mĩena ya Nyamira na Kisii.
tuko na makanisa kule.
Ũguo rĩrĩa rĩothe mũgũkorwo mwĩ mĩena ĩyo,
Kwa wakati wowote mtakuwa pande zile,
mko na watu sasa wa kuwashika ugeni.
mko na watu ambao wa kuwakaribisha.
So karibuni sana na Mungu awabariki sana.
Nĩ ũndũ wa ũguo nĩ tũmũnyitĩte ũgeni mũno. Ngai amũrathime mũno.
Waheshimiwa wote ambao wanaendelea na kuingia, the Lord bless you so much. Nimekuona my brother.
Mungu awabariki sana. Mungu akubariki sana.
God bless you so much.
Mheshimiwa wetu karibu.
Nĩtwakena, nĩtwakena, nĩtwakena.
Tunawashukuru sana na tumefurahi.
Rĩu ngwenda tũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Mwathani.
Ningelipenda tuende katika neno la Bwana.
Amen.
Amina.
Mheshimiwa witũ Senator wa Murang'a.
Mheshimiwa wetu Senator wa Murang'a,
We love you. We love you, man of God.
tunakupenda. Tunakupenda.
Ona ngũiguĩte rũcinĩ ngĩũkĩra tarĩ we tũrĩhunjia nawe.
Nilikuwa ninasema asubuhi nilipoamka kama wewe ndiye tutahubiri na wewe.
Tarĩ we tũrĩhunjia nawe.
Wewe ndiye utakuwa mtafsiri wangu.
My interpreter, but for today I give you a break.
Lakini leo nakupatia upumzike.
Mwathani akũrathime mũno.
Bwana akubariki mno.
Ndĩrenda tũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa First Chronicles chapter 4,
Ningelipenda twende katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza mlango wa 4.
and for sure I'm also going to make it brief
Na pia mimi nitaifanya iwe fupi
nĩ tondũ wa mahinda.
kwa sababu ya wakati.
Na Your Excellency, kũndũ gũkũ twĩ hũthĩro ya kũhũthĩra lugha igĩrĩ
Mahali hapa,
nĩ tondũ rĩu kũndũ gũkũ nĩ gũtuĩkĩte kũndũ kwa andũ othe.
kwa sababu mahali hapa pamekuwa mahali pa watu wote.
Institution ĩno twĩnayo haha
Institution hii ambayo tuko nayo hapa
rĩu ĩtũcenjeirie maũndũ mothe na no mũhaka andũ othe matuĩke accommodated.
imetubadilishia mambo na kila mtu lazima tuweze kumwalika.
Twĩna andũ a kuma kona ciothe cia bũrũri ũyũ.
Tuna watu wote kutoka pande zote za nchi.
So that is why most of the times we are using two languages.
Na kwa hivyo mara nyingi tunatumia lugha mbili.
Rĩu ndĩrenda tũthome maandĩko macio chapter 4 kuma kamũraini ga 9.
Ningelipenda tusome maandiko haya wa Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 4.
He mwanake wĩ hau maandĩko mararia ũhoro wake
Kuna kijana yuko mahali hapa, maandiko inamzungumzia,
wetagwo Jabezi.
ambaye majina ilikuwa ni Jabezi.
Jabezi nĩ atũrire mũtũrĩre warĩ mũritũ mũno
Jabezi aliishi maisha ambayo ilikuwa magumu mno.
nĩ tondũ atũrĩte mũtũrĩre wa ruo,
Ni kwa sababu aliishi maisha ya uchungu.
na atũrĩte mũtũrĩre wa ruo kũringana na rĩtwa rĩu ahetwo nĩ nyina.
Aliishi maisha ya uchungu kutokana na jina ambalo alikuwa amepatiwa na mama.
Mheshimiwa Koimburi, rĩtwa rĩrĩa ũngĩtwo nĩ andũ no rĩkorwo rĩna maana mũtũrĩre-inĩ waku.
Mheshimiwa Bori, jina ambalo watu wanaweza kupatia inaweza kuwa na maana sana maishani.
Rĩu mwanake ũyũ aciarirwo nĩ nyina, nyina ena ruo rũingĩ mũno,
Kijana huyu alizaliwa na mama yake akiwa na uchungu mwingi.
na handũ ha kũmũchuzĩra karĩtwa kega
Na badala ya kumtafutia jina nzuri,
amwĩtire kũringana na gĩthĩna kĩrĩa agereire
alimuita kulingana na uchungu alioupitia, na akamuita uchungu.
na akĩmwĩta ruo. And therefore ruo rũrũ nĩ rwarũmĩrĩire Jabez.
Na baada ya hii uchungu huu ulimfuata huyu kijana.
But this is my message today.
Lakini hii ndio ujumbe wangu siku ya leo.
How he started,
Jinsi
ũrĩa ambĩrĩirie
alivyoanza si jinsi alivyomalizia.
tiguo arĩkirie. Ĩra ũcio mũriganĩtie nake ũguo nĩguo kũrĩ.
Hivyo ndivyo ilivyo.
Now the Bible says this: Jabez was more honorable than his brothers.
Biblia inasema haya, naye Yabezi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze.
You can all ndeithie warie na Gĩthweri hau na Gĩkũyũ hau nĩ ũndũ wa maitũ. Jabez was more honorable than his brothers.
Jabezi nĩ atĩĩkĩte mũno gũkĩra ariũ a nyina.
His mother had named him Jabez,
Nyina amũtuĩte rĩtwa Jabezi akiuga
saying, I gave birth to him in pain.
ndamũciarĩte na ruo.
Verse 10, Jabez cried out to the God of Israel,
Mũhari wa 10. Nake Jabezi akĩrĩrĩra Ngai wa Isiraeli
Oh, that you would bless me
na akĩmũrĩra akĩmwĩra, ndagũthaitha ũndathime
and enlarge my territory.
na ũnjaramĩrie mĩhaka yakwa,
Let your hand be with me
reke guoko gwaku gũkorwo kũrĩ igũrũ rĩakwa
and keep me from harm,
na ũnjehutĩrie ũru o wothe,
so that I will be free from pain.
na nĩgetha njehutĩrwo nĩ ruo.
And God granted his request.
Na Ngai akĩmũhe merirĩria ma ngoro yake.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
And God granted him
Nake Ngai akĩmũhe
his request.
ihoya rĩake.
Koguo nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga kana gũtirĩ.
Kwa hivyo kuna Mungu anayesikia ama hakuna?
And Jabez cried out to the God of Israel.
Na Mungu akamlilia Mungu wa Israeli.
Nĩ tondũ wa ruo rũrĩa agereire thĩinĩ wa ruo,
Yabezu kwa sababu ya uchungu aliokuwa ameupitia ndani yake,
na akĩmenya nĩ kũrĩ ũmwe angĩta na amũigue.
na akafahamu ya kwamba kunaye mmoja ambaye anaweza muita na msikie,
And therefore he called upon the God of Israel.
na kwa hivyo akamuitia Mungu wa Israeli.
Mũndũ akayagĩra Ngai kũringana na situation ĩrĩa arĩ,
Mtu umlilia Mungu kulingana na hali ambayo yeye yuko.
na wĩtambũra gĩthĩna kĩrĩa ũragerera thĩinĩ wakĩo
Ukigundua ile shida ambayo unaipitia ndani yake,
nĩ gĩkũheaga level ya ũrĩa ũgwĩta Ngai.
ukupatia njia ya jinsi utakavyomwita Mungu.
Koguo mwanake ũyũ akũrĩire ruo-inĩ,
Kijana huyu alikuwa amekuwa katika uchungu,
and nothing was working for him.
na hakuna jambo ambalo lilifanyika katika maisha yake.
No agĩkinya hĩndĩ ĩmwe akĩmenya ũũ,
Na siku moja ikafika akajua,
I have a God in heaven that I can call upon.
ninaye Mungu mbinguni ninayeweza muitia.
And Jabez cried out to him.
Na Mungu, na Yabezu akamlilia Mungu na akamwambia Mungu,
And he said to God, oh, that you may bless me.
na unibariki,
Mwathani ũngĩrondathima, and enlarge my territory.
na unibariki, na unipanulie mipaka yangu.
Amen.
Amina.
Let your hand be upon me
Wacha mkono wako ukawe juu yangu
and keep me from harm,
na uniondolee uovu wote,
so that I'll be free from pain.
na ili niweze kuondokewa na uchungu.
And the Lord God granted that to him.
Naye Mungu akayatenda haya kwake.
Nĩ kũrĩ mũndũ ndĩrenda kwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ.
Kuna mtu ambaye ningelipenda kunenea siku ya leo.
Very quickly, 5 things that we can get from these scriptures.
Maũndũ matano marĩa tũngĩaria igũrũ rĩa maandĩko maya.
And number one,
Na kwanza,
Jabez stated God's lordship.
Mungu, Yabezu alitambua ukuu wa Mungu.
He started by stating the Lord's leadership or headship
Na akaanza kuutambua ukuu wa Mungu
that is over his life.
kwa juu ya maisha yake.
And that is why he's calling upon the name of the Lord and he says, Oh God.
Na ndiposa akaliitia jina lake akasema, e Mungu.
He stated God's lordship in his life.
Alitambua ukuu wa Mungu katika maisha yake.
This can teach us something,
Na hili jambo linaweza tufunza ya kwamba tutakapoomba
that when you pray, always begin by acknowledging who God is.
na tuanze na kutambua Mungu ni nani.
He started by acknowledging his leadership or lordship.
Na alianza kutambua Mungu ni nani.
That is number one, what we can learn.
Hiyo ni moja ambayo tunaweza jifunza.
Whenever you go before the Lord, before you go with your needs or whatever,
Unapoenenda mbele za Mungu, unapoenenda na mahitaji yako, ni vizuri kumtambua.
it is good to acknowledge him. Amen.
Amina.
Point number two, that you would bless me.
Ya pili,
This is what he is saying.
na yeye huyu Jabezi akasema, na unibariki, na unibariki.
That you would bless me. He acknowledges that blessings come from God alone.
Na akatambua ya kwamba baraka zinatoka kwa Mungu.
Oh God, that you may bless me.
Na akalia akasema, e Mungu, na unibariki.
He never turned it to the uncle.
Hakuenenda kwa mjombaye,
He never went to a godfather.
hakuenenda kwa wale ambao ni baba zake.
But he acknowledges that all blessings only
Na akatambua ya kwamba baraka zote zinakuja kutoka kwa Mungu.
comes from Jehovah. Na ũrĩa Ngai oiga nĩ oiga,
Na jinsi Mungu anavyosema hakuna mtu ambaye anaweza badilisha.
na wake nĩ final.
Na maneno yake ni mwisho.
Blessings come from him.
Baraka zinatoka kwa Mungu.
Bwana asifiwe sana.
Mungu asifiwe.
Number three, that you would multiply my territory.
Ya tatu, na akamwambia ya kwamba na unipanulie mipaka.
Jabez realizes
Jabezi akatambua katika maisha yake kunazo mipaka.
mũtũrĩre-inĩ wake rĩ, nĩ kũrĩ na territories ndakinyĩte, nĩ kũrĩ na kũndũ arenda gũkinya.
Kuna mahali ambapo anataka kuenenda.
He acknowledges ũngĩigua nĩ ũkinyĩte, that is your end.
Alitambua haya. Ukijua ya kwamba ama ukifikiria kwamba umefika, hiyo ni mwisho wako.
No Ngai angĩkũhingũra maitho na akuone there are still more territories
Lakini Mungu akikufungua macho na kuonyesha ya kwamba kunazo mipaka mingi hujafikia na inastahili kuwa yako.
that can be yours. Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Tell your neighbor, neighbor, you have territories to conquer.
Amwambie aliye karibu na wewe, kunazo mipaka unazostahili kushinda,
He acknowledges that there are territories.
na utambue ya kwamba kunazo mipaka.
And he tells God, Father, multiply,
Na namwambia Mungu, Mungu nipanulie,
enlarge my territory.
ongezea mipaka zangu.
This is my prayer this morning.
Hii ndilo ombi langu asubuhi ya leo.
Ngai angĩrokwaramĩria mĩhaka yaku,
Na Mungu akupanulie mipaka yako,
na Ngai angĩroigua ihoya rĩaku,
na Mungu alisikie ombi lako,
maũndũ marĩa me ngoro-inĩ yaku.
mambo ambayo unayatamania moyoni mwako.
Let me speak to somebody here.
Hebu nizungumze na mtu hapa.
I know that you are in a need.
Ninajua ya kwamba uko na lihitaji,
May God hear your prayer
na Mungu alisikia ombi lako, na Mungu aupanue mpaka wako.
and may God enlarge your territory. Mwathani Jesu arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Mheshimiwa wakiri, nĩ kũrĩ na territories.
Mheshimiwa wetu wakili, kunazo mipaka ambayo Yesu Kristo anaweza kukupanulia,
Ngai witũ angĩkwaramĩria na akiuga nĩ akwaramĩria, nĩ akwaramĩria, and that is final.
na akisema ya kwamba ataipanua, hakuna mtu ambaye anaweza pinga,
And nobody else can fight against that.
na hakuna mtu ambaye anaweza pigana na hii.
There are territories that you conquer.
Kunazo mipaka ambazo utashinda.
There are territories before you.
Kuna mipaka ambayo iko mbele zako,
No mĩhaka ĩno nĩ Ngai ũtũmaga
lakini mipaka hii ni Mungu ambaye anasababisha ili iweze kufikia na maisha.
yarame mũtũrĩre-inĩ waku. I know in my life there are territories that I need to conquer.
Kuna mipaka ambazo ninastahili kuishinda.
Nĩ kũrĩ kũndũ Ngai ekũndwara ona niĩ.
Kuna mahali Mungu ananipeleka mimi.
Arogocwo Jehova.
Bwana Yesu asifiwe.
Ona niĩ nĩ kũrĩ kũndũ Ngai ekũndwara.
Kuna mahali Mungu atanipeleka.
Amen.
Amina.
Your Excellency, nĩ kũrĩ kũndũ Ngai egũgũtwara.
Mheshimiwa wetu, kuna mahali Mungu atakupeleka.
Nĩ kũrĩ na kũndũ, there are territories ahead.
Kuna mipaka imo mbele yako.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ona ũcio wĩ thutha waku na ũcio ũngĩ.
Na hata huyo aliye nyuma yako na huyo mwingine.
You have a need in your life.
Ile kitu ambacho unakihitaji
May God cause you to conquer those territories.
na Mungu akusaidie kushinda mipaka hii.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Ngai arogocwo muno.
Jabez was not only praying for his physical territories,
Na hakuwa anaombea tu vitu ambavyo vinaonekana kwa macho ya upanuzi,
that is expansion, but also his spiritual territories.
Pia mambo yake ya kiroho aliyaombea.
Endaga aramĩrio maũndũ ma gũkũ,
Alikuwa anataka panulio mambo ya hapa duniani na pia panulio mambo ya kiroho, na ili aweze kuwa
acoke aramio maũndũ ma kĩroho, nĩgetha athiomage na arathage.
na aweze kutoa unabii.
Mwathani arogocwo.
Jina la Bwana lisifiwe.
Ngai wakwa ngĩrwo mwaramĩria mĩhaka yanyu
Na Mungu wangu awapanulie mipaka yenyu katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. And then number 4, he says, your hand be with me.
Na pia ya nne inasema, na mkono wako uwe pamoja nami.
Mwathani, wona wanjaramĩria mĩhaka rĩ, na ũninĩre rũrũ ruo rĩ, guoko gwaku rĩ nĩ gũtũranie naniĩ.
Mungu, ukinipanulia mipaka na uniondolee uchungu huu, mkono wako iwe juu yangu.
Wona wandathima rĩ, na wona wahingĩria merirĩria makwa rĩ,
Ukinibariki na ukinisaidia mahitaji yangu, nimeomba mkono wako isikose kuwa juu yangu.
ndahoya atĩrĩrĩ, guoko gwaku rĩ gũtikanehere igũrũ rĩakwa. Mwathani Jesũ arogocwo.
Jina la Bwana Yesu lisifiwe.
Na kũrĩ mũndũ ũngiuga ũguo mũthenya wa ũmũthĩ.
Na kama kungelikuwa na mtu siku ya leo,
Jabez wanted God to be in every moment of his life.
Yabezu alitamani Mungu akawe naye kila wakati, ya kwamba Mungu ukinibariki,
Wona wandathima Ngai, wona wathi na mbere na kũrathima kanitha ũyũ wa Christ Joy,
ukiendelea kulibariki kanisa hili la Christ Joy, mkono wako iendelee kuwa juu yetu,
guoko gwaku rĩ gũtũre kũrĩ igũrũ ritũ, na tũtikanae kuonekana, no nĩ ũtũre wonekanĩte we
na tusionekane, lakini uishi kuonekana Mungu katika jina la Yesu.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Wona wandathima rĩ, na wanginyia harĩa nyendaga rĩ, na ũrĩ ona kũngĩ gwa kũndwara rĩ, guoko gwaku nĩ gũtũre kũrĩ igũrũ rĩakwa.
Ukinibariki na ukinifikisha mahali ambapo ninataka kufika, na kuna mahali kwingine kwa kunipeleka, mkono wako uishi juu yangu.
I pray that somebody prays the same prayer.
Na ninaamini kuna mtu mwingine anaomba ombi hili, ya kwamba ukinibariki Mungu, mkono wako uishi pamoja nami na usiniache siku moja.
Atĩ wona wandathima Ngai, guoko gwaku nĩ gũtũre hamwe naniĩ, na ndũkanae kũndiganĩria. Can we give God a good shout in the house?
Hebu tumpigie Mungu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amina.
And then he says, this is from the same scriptures.
Na pia anasema, na hii ni kwa hili andiko, na pia anasema
And then he says, keep me from harm
unilinde kutokana na uovu
so that I will be free from pain.
ili niweze kuondoka kwa uchungu.
What a prayer.
Hey, je, ni ombi gani hili?
Hallelujah.
Amina.
Atũrĩte thĩna-inĩ.
Ameishi kwa shida.
Jehova Ngai nĩamũigua, nĩamũruta thĩna-inĩ.
Mungu amemsikia, amemuondoa kwa uchungu.
Rĩu arauga atĩrĩrĩ, now God, because you have blessed me,
Na hapa anasema, na kwa sababu Mungu amenibariki,
keep me away from every harm.
niweke mbali na uovu wote,
Na nĩgetha ruo rũu rĩ
na ili uchungu huu wote
rũtũre rũrĩ kũraihu na niĩ.
iishi mbali nami.
Mwathani Jesu akumio mũno.
Jina la Bwana lisifiwe.
The name Jabez literally meant or means born with pain.
Jina Yabezu linamaanisha mtu aliyezaliwa kwa uchungu,
And his own mother had given him that name.
na mama akampatia jina hili.
And when Jabez prays,
Na wakati Yabezu anaomba,
he speaks against the testimony of the name that he was given.
anatoa ushuhuda wa jina alilopewa.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Ngai arogocwo.
Hallelujah.
Amina.
You know, the shame he had gone through,
Uchungu ambao alikuwa ameupitia
it was like that shame had covered him.
ni kama yule uchungu ulio umemfunika,
Kĩũndũ kĩrĩa ageragĩra thĩinĩ wakĩo,
jambo ambalo lilipitia ndani yake.
thoni ciakĩo nĩ ciamũhumbĩrĩte,
Uchungu wake ulikuwa umemfunika,
na ruo rũu nĩ rwamũhumbĩrĩte.
na uchungu huu ulikuwa umemfunika.
Mwathani Jesu arokumio.
Jina Bwana Yesu asifiwe.
No rĩrĩ, ruo rũu rĩ, atĩ Ngai akĩigua.
Lakini uchungu huu ya kwamba Bwana kausikia,
Maandĩko marauga, and God heard his request.
na Biblia inasema naye Mungu akasikia dua lake.
Let me say this as I come to conclusion.
Hebu niseme hili ninapokuja kumalizia.
It doesn't matter the shame
Haijalishi ni aibu gani alikuwa amepitia
and what they said about you.
na jinsi walivyosema juu yangu.
Nĩ kwĩrĩtwo maũndũ maingĩ mũno ma Jabezi,
Kuna mambo mengi yaliyosemwa ya Yabezi, lakini haijalishi
but it doesn't matter the shame and what they said about him.
Uchungu waliokuwa wameusema na jinsi walivyo, na Yabezi wakazungumza kinyume na vile walikuwa wamenena.
Just speak against their testimony. Just speak against what they have said.
Zungumza kinyume na yale ambayo wamekuzungumzia katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ. Bwana asifiwe.
Mwathani Ngai arogocwo.
God granted his request.
Na Mungu akaachilia matakwa yake.
What does that mean?
Hiyo inamaanisha nini?
What does that mean?
Hiyo inamaanisha nini?
What does that mean?
Hiyo inamaanisha nini?
His life was completely changed.
Maisha yake ikabadilika mara moja.
Tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga rĩrĩa Ngai oka na acenjeria mũndũ mũtũrĩre, it is completely to be changed.
Ni kwa sababu kuna Mungu husikia. Wakati Mungu anapokuja na anabadilishia mtu maisha, ni hakika mwisho inabadilika.
Na Ngai ndacenjagia tũnuthu tũnuthu.
Na Mungu abadilishi nusu nusu.
When he comes, he has come.
Wakati anapokuja anakuja
Na nĩ agũcenjeria mũtũrĩre completely.
na anakubadilishia maisha mara moja.
His life was completely changed.
Maisha yake ikabadilika mara moja.
He was not a person, he was not a person of honor.
Yeye hakuwa mtu wa kuheshimika,
Now he became a person of honor.
akawa mtu wa kuheshimika.
Tuge Ngai no acenjerie mũndũ kĩũndũ.
Aya, uguo Ngai no acenjerie mũndũ kĩũndũ.
Hallelujah.
Amen.
He was a person of shame.
Alikuwa mtu ambaye ni wa aibu.
Ngai akĩnina gĩconoko na akĩhumba nguo ya gĩtĩo.
Mungu akamuondolea aibu, akampatia heshima,
Atarĩ wa gũtĩo akĩanjĩrĩria gũtĩagwo.
akamtunikia heshima.
What does that mean?
Hivyo inamaanisha nini?
Not again to be ridiculed again.
Hakuweza kunenwa tena.
Oro wa Ngai kũigua mahoya make rĩ,
Baada ya Mungu kusikia ombi lake, hivyo ni kusema nini?
ũguo nĩ kuga atĩa? Never again to be ridiculed.
Na hakutakuwa tena ya kwamba watu watakunena.
Wona Ngai akũnyita na guoko ũguo, never again.
Mungu akikushika mkono huu, hakuna mtu yeyote yule, haleluya, hakutakuwa na uchungu tena, hakutakuwa na kusumbuka tena.
Hallelujah. No more pain, no more struggles. Amen.
Amina.
Na mũndũ ũmwe akĩina akiuga atĩrĩrĩ, ũnyite na guoko manjikarage nawe.
Na mtu mmoja akaimba akasema, unishike na mkono nikae karibu nawe.
Wona Ngai akũnyita na guoko ũguo, no more pain and no more ridicule in the name of Jesus.
Mungu akitushika na mkono hivyo, hakutakuwa na uchungu tena, hakutakuwa na kunena maovu tena, katika jina la Yesu.
Na ũrĩa Ngai enyitĩire na guoko gwake,
Na aliyeshikwa na mkono na Mungu,
you better keep off.
na ni vizuri uondoke.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
No more pain, no more struggles in the name of Jesus.
Hakutakuwa na uchungu tena, hakutakuwa na kumenyana tena, katika jina la Yesu.
His territories were enlarged.
Mipaka yake ikapanuliwa.
That is what it means, God granting him his request.
Hivyo ndivyo inavyomaanisha ya kwamba Mungu akajibu dua lake,
His territories were enlarged.
mipaka yake ikapanuka.
Njĩra ũcio mũriganĩtie nake mĩhaka yaku Ngai angĩromĩaramia.
Mwambie aliye karibu na wewe, Mungu na apanue mipaka yako.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
The other thing is, his testimony was changed.
Hilo jambo lingine ni ushuhuda wake ukabadilishwa.
His testimony was changed.
Wa ujumbe ama ushuhuda wake.
Rĩrĩa Ngai aiguire, oh God,
Na wakati Mungu aliposikia, e Mungu, sikia dua langu
hear my prayer and grant me my request.
na unijibu maombi langu.
Rĩrĩa Mwathani aiguire ihoya,
Wakati Mungu alilolisikia dua hili, Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani Jesu arogocwo, his testimony had to change.
Ushuhuda wake lazima ungebadilika.
Maragwetaga ũ, marakuonaga we ũ.
Walikuwa nakuita nani? Walikuwa nakuona wewe nani?
The testimony had to change.
Ushuhuda lazima ungebadilika, ya kwamba yule Mungu ameshika na mkono hivyo.
Ũrĩa Ngai enyitĩire na guoko ũguo, ĩhe mũndũ ndĩrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, okorwo baba nĩ akũnyitĩte na guoko gwake, your testimony must not remain the same.
Kuna mtu, kuna habari Mungu akikushika tu hivi na mkono, ushuhuda wako hautaendelea kukaa jinsi ulivyokuwa.
Can I hear a good amen?
Amwambie, sema amina, sema amina.
Amen. A testimony must change.
Ushuhuda lazima ubadilike.
He mũndũ wainire rwĩmbo
Kuna mtu ambaye aliimba wimbo na nasikiaga alikuwa anauliza, ni wewe kama sio wewe?
na nĩ njiguaga oragia atĩrĩrĩ, ĩ nĩwe ĩ kana tiwe? Ĩ nĩwe ĩ kana tiwe?
Ni wewe ama sio wewe?
Nĩ ũira ũrĩa mamũhete na ũrĩa mamuonaga, no harĩa Ngai okĩra
Ni kwa sababu ya ushuhuda walikuwa wamempea na jinsi walivyomuona baadaye. Lakini wakati mahali Mungu anapokuja na anabadilisha ushuhuda, haleluya, haleluya.
na cenjia testimony. Hallelujah, hallelujah. Ũtararĩ na gathũri ũkagĩa na gathũri, ũtararĩ na gata ũkagĩa na gata, Ũtararĩ na gakari, ũkarĩa na gakari.
Haukuwa na kifua, unakuwa na kifua. Kama hukuwa na tumbo, unakuwa naye. Kama uko na gari, unakuwa na gari.
Makorania atĩrĩrĩ, ĩ nĩwe kana tiwe?
Wanaulizana, ni yeye ama sio yeye?
That is what it means.
Hivyo ndivyo inavyomaanisha
Ũhoro wa gũcenjerio your testimony.
ile hali ya kubadilishiwa ushuhuda.
Reke andũ marũgame arĩo marute ũira
Wacha watu wasimame watoe ushuhuda katika jina la Yesu Kristo.
thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu. Bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya,
Nchi hii yetu ya Kenya, Mungu atabadilisha ushuhuda.
Baba no arĩcenjia ũira na nĩ arĩcenjia testimony
Lazima atabadilisha ushuhuda katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. May God answer your prayers today, brethren.
Na Mungu ajibu maombi yako siku ya leo, ndugu zetu.
May God answer, may God hear your prayers.
Na Mungu awajibu.
Amen.
Amina.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
You have prayed for these things.
Umeombea mambo haya.
Your health. Your health.
Afya yako.
You have prayed for your health.
Umeombea afya yako.
You are seated in this congregation.
Umekaa katika kongamano hili.
You have been praying for your health.
Umekuwa ukiombea afya yako.
This is my prayer.
Hii ndilo ombi langu.
May God grant you your request.
Na Mungu ajibu dua lako.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
May God grant you your request.
Na Mungu ajibu maombi yako.
May God change that testimony.
Na Mungu abadilishe ushuhuda huo.
Ngai angĩrocenjia page ĩyo na kũhe a new page
Na Mungu abadilishe ombi hili. Na afungue peji mpya.
in the name of Jesus.
Amina.
Page ya ũgima wa mwĩrĩ
Abadilishe ukurasa mpya katika jina la Yesu.
in Jesus' name. The issues in the courts. You have prayed for issues in the court.
Katika unaombea mambo yaliyo katika mahakama.
Wengine hapa wamesongwa.
Wengine agigoko masukumeto gosukumo.
Ũgĩtindĩkĩtwo mũno nĩ andũ a mbarĩ yanyu
Umesukumwa sana na watu wa jamii yenu.
na maraigua haha no mũhaka wehere
Na wanasema lazima hapa uondoke.
nginya itoka cia mũhaka makamunya.
Mpaka zile ambavyo vile mijengo mnajenga wanabomoa.
Wĩ gũkũ wĩ mwarĩ wa ithe witũ.
Uko hapa na wewe ni dada yetu.
The other day you were left by your husband.
Na bwana yako alikuacha juzi.
Muko kotini saa hii.
Mahinda-inĩ maya mwe magoti-inĩ.
This is my prayer as the servant of the Most High.
Hili ndio lombi kama mtumishi wa Mungu.
May God grant you your request
Na Mungu ajibu dua zako katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. You have prayed for financial breakthrough,
Unaomba kwa sababu ya kupenya kifedha,
like we are praying in this church.
kama jinsi tunavyoomba kanisani hili.
May God grant you your request.
Na Mungu ajibu dua yako.
Mwathani nĩ akũhe breakthrough.
Mungu akupatie kupenya.
You are praying for your marital status.
Unaombea familia yako
May God grant you your request.
na Mungu akujibu.
You are praying for your children who sometimes they look like they rebelled against you.
Unaombea watoto ambao mara nyingine wanaonekana ni kama wamekugomea,
And it is painful as a father, as a mother.
na wewe kama mama ama baba
You are going through that.
unapitia hali hiyo.
Now listen to me as a servant of God.
Unisikize kama mtumishi wa Mungu,
May God grant you your request.
na Mungu akujibu dua zako kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus, nao watoto wamrudie Yesu.
Na ciana ici nacio cicokerere Ngai.
Issues in your family,
Mambo katika jamii yako,
issues in your business,
mambo katika biashara zako,
may God grant you your request.
na Mungu aachilie maombi yako.
Hallelujah.
Amina.
Jeremiah 32
Yeremia 32 mstari wake wa 26.
and verses 27. I am the Lord,
Mimi ndiye Mungu,
the God of all mankind.
Mungu ambaye ni Mungu wa kila mwanadamu.
Is anything too hard for me?
Ni kuna kitu chochote ngumu kwangu?
Njĩrĩra ũcio mũriganĩtie nake Ngai angĩroigua ihoya rĩaku na agũcokerie.
Na Mungu asikie dua lako na kujibu.
Gũtirĩ ũndũ mũritũ mbere ya Ngai.
Hakuna jambo ngumu mbele za Mungu.
Na Ngai okaga agacenjia maũndũ andũ makeyũria kĩũria.
Na Mungu kuja nabadilisha mambo, watu wanajiuliza.
Na ũguo nĩguo Jehova Ngai egwĩka
Na hivyo ndivyo Mungu wetu atafanya katika jina la Yesu.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. And as I conclude, may God grant you your request today
Na ninapomalizia, na Mungu akujibu maombi yako siku ya leo katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Nake Jabezi Ngai wakwa akĩmũigua
Na Yabezi, Mungu wake akamsikia na akambadilishia maisha yake.
na akĩmũcenjeria mũtũrĩre wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Ngai arogocwo.
Mũhutie kĩande mwĩre Ngai angĩrogũcenjeria mũtũrĩre
Mguze mabega na mwambie Mungu akubadilishie maisha, na Mungu asikie maombi yako.
na Ngai angĩroigua mahoya maku. Bwana asifiwe sana.
Ngai arathi Mwathani Ngai arogocwo.
Mwĩre Ngai angĩroigua mahoya maku.
Na Mungu asikie dua zetu.
Ngai angĩrogũtwara to another level.
Na Mungu akupeleke katika level hiyo nyingine.
May God lift you na agũtware to another level
Na Mungu awe pamoja nawe na kupeleka mahali ambapo unatamani kuwa katika jina la Yesu.
in the name of the Lord. Ngai angĩrokũninĩra ruo rũu
Na Mungu akuondolee uchungu huu jinsi ulivyoanza,
ũrĩa wambĩrĩirie, Baba arotũma ũkakũrigia ũguo.
na Mungu akusaidie usimalizie hivyo uchungu ulioupitia ndani yake,
Ruo rũrĩa ũgerete thĩinĩ waruo, Ngai angĩrotũma ũkaga kũrĩkia naruo.
na Mungu akusaidie usimalize naye.
Am I hearing an amen?
Mimi ninasikia amina mahali ambapo umepitia,
Harĩa ũgereire, Ngai angĩrogiria ũkarĩkĩrĩria ũguo.
na Mungu akusaidie usimalizie hivyo.
Na handũ ha maithori, Ngai angĩrokũhe gĩtheko.
Na mahali ya machozi, na Mungu akupatie kicheko.
Ĩ nĩ ndĩraigua ameni.
Ninasikia amina.
Handũ ha maithori, Baba wakwa angĩrogũcenjeria na akũhe rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Badala ya machozi, Mungu wangu akubadilishie na akupatie wimbo mpya katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ngai witũ arogocwo mũno.
Ngai angĩromũrathima inyuothe, angĩromwĩka wega na angĩromuonekera mũno.
Mungu awabariki sana, awatende mema na waangalie vyema.
Amen.
Amina.
Ndahoya atĩrĩrĩ, ongorwo ũtonyire nyũmba ĩno
Nimeomba hivi, yeyote aliye katika nyumba hii ya furaha ya Kristo, furaha ya Kristo,
ya gĩkeno kĩa Jesu, the Christ joy, ndũkaume mũrango ũrĩa na thĩna ũcio.
usitoke katika ule mlango na huo uchungu.
Baba akorwo akũninĩire thĩna ũcio
Mungu akubadilishia hali hii katika jina la Yesu.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. I declare and I decree, ongorwo ũtonyire mũrango ũrĩa wĩ mũrwaru,
Mimi ninatangaza, kama uliingia katika mlango ule ukiwa mgonjwa, na pia wale wako pale nje wananisikiza, Mungu akumalizie shida hii na utoke katika maeneo haya ukiwa mtu ambaye ameponywa katika jina la Yesu.
nginya ona arĩa menja marathikĩrĩria, Baba angĩrokũninĩra thĩna ũcio na ume compound ĩno totally healed in Jesus' name. Amen.
Amina.
Can we give God a mighty hand clap in the house as we conclude?
Hebu tumpigie Bwana makofi mazuri.
God is good.
Mungu ni mwema.
God is so good.
Mungu wetu ni mwema sana.
Tũrĩ arathime kana tũtirĩ arathime andũ a Ngai?
Tumebarikiwa ama tujabarikiwa?
Hallelujah.
Haleluya.
Niĩ ndaikia ritho kũrĩ we,
Mimi nimeweka macho kwako, nikaona mtu ambaye ametendwa mema na Mungu.
ndona we wĩ mwĩke wega, na ndaikia ritho nginya mbere yaku,
Nimewatazama hata mbele zako,
ndona mbere nĩ gwĩ sawa.
nikaona mbele kuko sawa.
Ndaikia ritho mbere yaku, ndona Ngai agũcenjeirie page.
Nimeweka jicho langu mbele yako, ninaona Mungu amekubadilishia mambo.
Mwathani Jesu arogocwo, tondũ nĩ Ngai ũiguaga mahoya.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ni Mungu ambaye anayesikia dua zetu, na akasikia Yabezi na akamjibu maombi yake.
And he heard Jabez and he granted his request. Ngai wakwa angĩrogũcokeria mahoya maya.
Na Mungu wangu akujibu maombi haya.
Amen. Amen.
Amina.
Ngai wakwa gũcokeria mahoya
Na Mungu wangu akujibu maombi haya katika jina la Yesu Kristo.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen.
Amina.
Ngwĩciria nĩ tũthiĩte wega.
Naamini ya kwamba tumenenda vizuri.
Hallelujah.
Amina.
Na waheshimiwa wanaendelea na kuingia.
Atongoria aitũ no marathiĩ na mbere gũka.
Amen.
Amina.
Tumpigie seneta wetu wa Nyandarua makofi.
Tuhũrĩre njamba itũ ya kũrĩa Nyandarua rũhĩ.
Nĩ oĩkaine mũndũ.
Inajulikana sana.
Nĩ oĩkaine mũndũ.
Inajulikana sana.
Ngai angĩrorathimwo.
Mungu ambariki sana.
Thank you for coming.
Asante sana kwa kuja.
Niĩ ndatuĩkire mũrata waku wa tene ona ũtoĩ.
Mimi nimekuwa rafiki wako wa zamani hata kabla wewe kujua.
Na he mũndũ ũngĩ ngũtanyaga mũno mũheshimiwa akorwo e gũkũ.
Na kuna mtu nilikuwa natamani kumuona hapa siku ya leo.
Karũngo wa Thang'wa.
Ule wa kutoka pale kwetu Kiambu.
Ni kwenu?
Kwetu Kiambu. Mimi nimetoka Kiambu.
Na hau nĩ wetĩĩa. Eh? Wa kutoka kwetu Kiambu.
Thika.
Ni wathika. I really ni ngwende na nĩ ndĩratũmanĩte nerwo ndagarekie His Excellency njĩra. Okay.
Ambiwe asimuachilie kiongozi wetu kuja, tunatamani anakuja.
Eh? I hope he is coming. Nĩ athomithĩirie mwanake wakwa.
Alimfanya kijana wangu asome.
Arĩ mwarimũ wa mwanake wakwa.
Alikuwa mwalimu wa kijana yangu.
Na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndamũmenyire.
Na hivyo wakati huu ndivyo nilivyomjua.
Ngai witũ amũrathime mũno.
Mungu wetu awabariki sana.
Karibu sana senator.
Ne twakunyitogeni muno seneta wetu Methu.
Na rĩu mudi ĩyo twĩ nayo ĩrogĩa igũrũ rĩaku.
Na hii mudi ambayo tulikuwa nayo iwe juu yako.
Ona we Ngai agũcenjerie mapĩnji.
Naye Mungu akubadilishia hali za maisha.
Nginya moragie nĩwe kana tiwe.
Wawe wakiuliza ni wewe ama sio wewe.
Na Ngai agũtware kũndũ kũnene mũno.
Na Mungu akupeleke levels.
Amen.
Amen.
By the way, mũndũ ũrĩa wothe ũtonyaga nyũmba ĩno na mheshimiwa nĩoĩ,
Mungu anajua, mheshimiwa wetu anajua yeyote ambaye hukuja mahali hapa, maisha ya huyo mtu lazima yabadilike,
Mũtũrĩre wa mũndũ ũcio no nginya ũcenjie, na marĩa mothe mauma mbere no nginyagia mathire
na mambo ambayo yalikuwa mbele yake lazima yakwishe
na yameisha
na madhiraga
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
katika jina la Yesu Kristo.
Rĩu niĩ ndĩrenda kũrĩkĩrĩria na njuge atĩrĩrĩ, Your Excellency, tondũ no tũkorwo tũtarĩ na mahinda mangĩ maingĩ ma gũtereta nĩ tondũ wa program ĩrĩa ĩ mbere.
Mimi nataka kumalizia na niseme hivi, kiongozi wetu, tunaweza kosa wakati mwingi wa kuongea kwa sababu ya programu yetu.
Kanitha ũyũ ũguo ũrona tũhana
Kanisa hii ambavyo nao uona
na wĩra ũrĩa ũkuona mũthenya wa ũmũthĩ
na kazi ambayo utaona siku ya leo
ũrutĩtwo na kahinda kanini mũno,
tumeifanya kwa muda mfupi mno,
na mheshimiwa wakiri nĩ ũyũ ũguo,
na mheshimiwa wetu wakili anajua.
na twakaga nginyagia mwaka ũyũ ngwĩciria twawakire either in 1.5 months this building, na tunaendelea sana, na Ngai witũ nĩ atwĩkĩte wega.
Kazi hii tulifanya kwa mwezi moja na nusu, na ni turadhi kunenema, na Mungu wetu ametutenda mema.
Rĩu thĩinĩ wa kanitha ũyũ rĩ, twĩna maũndũ twĩnamo
Kanisa hili kuna mambo ambayo tuko nayo na ni mambo makubwa mno.
na nĩ manene mũno. Mũgũnda ũyũ tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ wa 100 by 100.
Shamba hili ambalo tuko ndani ni ya 100 kwa 100.
Harĩa kĩanda rĩ, hena project tũnyitĩte nayo nĩ ya 100 by 100 mũgũnda,
Hapo chini kuna project ingine tumechukua na pia nayo ni ya 100 kwa 100,
na mũciĩ ũcio wothe nĩ mwake na already wĩna tenants.
na familia hiyo boma hilo limejengwa, na pia kuna watu
Mwene guo arangorire aranjĩra, "Bishop,
mwenye hapo alikuja akanipata
mũciĩ ũyũ nĩ ndĩramũnengera wothe
hii shamba ninawapatia yote
nginyagia residential house yake."
mpaka mahali mtakapojenga.
Na ithuĩ tũrauga thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu
Na sisi tukasema kupitia jina na damu ya Yesu tutaipokea.
nĩ tũkuoya. Tũtindĩkĩte, tũtindĩkĩte, tũtindĩkĩte.
Tumesukuma, tumesukuma, tumesukuma.
Niĩ nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno tondũ harĩa hatigarĩrĩire ũngĩona nginyagia mũhecimi wanyu twĩ gũkũ,
Mimi nashukuru Mungu mno kwa sababu mahali pamebaki. Ukiona mheshimiwa wetu Nyoto yuko hapa, mambo haya yamekwisha.
ũhoro ũcio nĩ wathira, ũhoro ũcio nĩ wathira, tondũ rĩu rĩ,
Jambo hili limekwisha, kwa sababu sasa
tũrenda tũkoretwo tũkĩenda mirioni 10 ũguo,
tumekuwa tukitamani kuwa na milioni 10,
na already mũndũ ũcio ena mbia mũhuko wake
na mtu huyu kuna pesa tumempatia
ta mirioni ta 2.5,
kama milioni 2.5,
athinĩkĩrĩte ũguo mũhuko. Mheshimiwa, rĩu ũngĩkĩnengera icio ingĩ cia igũrũ rĩ,
ameweka kwa mfuko wake. Ukinipatia Nyoto hizo zingine zote, na sitakuacha leo.
na ndigũgũtigithĩria ũmũthĩ, ũngĩnengera icio ingĩ cia igũrũ, mheshimiwa, mũrata wakwa wa kũrenya, ũngĩnengera icio nĩ sawa.
Ukinipatia hizo, ukinipatia hizo,
Rĩu rĩ, kĩoneki gitũ, Your Excellency, nĩ gĩa kwaramia na nĩ gĩa gũcugurikĩra itũũra rĩrĩ rĩa Ndũnyũ ya Chege.
Hii ni ya kupanua na kushughulikia kijiji hiki chetu cha Ndonyo ya Chege.
Kĩoneki kĩrĩa twĩ nakĩo nĩ atĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũcio nĩ tũgwaka maũndũ maya,
Maono ambayo tuko nayo katika shamba lile, tutajenga mambo haya.
na nĩ ngũkwĩhoya tũkĩrĩkĩrĩria, nĩ ngwenda tuume nawe hanini ũguo hanini wone kĩoneki gitũ kĩ haha.
Ni kabla tumalize, nitaenenda uone ya maono yetu ambayo iko hapa.
Kĩoneki gitũ nĩ gĩa gwaka mũciĩ.
Maono yetu ni kujenga
Number one, ũgũkorwo na a rehab center
Nyamu, tuko na rehab center
ĩgũcugurĩkĩra itũra rĩrĩ rĩothe nginya rĩa Gatanga.
itashughulikia kijiji hiki chote mpaka Katanga.
Mami witũ wa bũrũri nĩ njũĩ kaũndũ kau ke ngoro-inĩ yake sure,
Mimi ninajua jambo hili liko katika moyo wa mama wetu wa taifa.
tondũ no mũhaka tũcugurikĩre, no nginya tũcugurikĩre anake aitũ.
Lazima tuwashughulikie vijana wetu.
Koguo tũtikũmatwara Kiambu rĩngĩ kana kũrĩa kũngĩ for a rehab.
Hatutawapeleka Kiambu tena, na tutawapeleka mahali pengine kwa sababu ya kubadilishwa.
It is going to be here.
Itakuwa mahali hapa.
Number two, no nginya tũcugurikĩre our elderly
Ya pili, lazima tushughulikie na wale watu ambao ni wakongwe, wale ni wa kijiji hiki, na wale ambao hawajiwezi.
citizens a itũra rĩrĩ and the disabled. Tũgũkorwo na mũciĩ wao haha gũkũ thĩinĩ wa community ĩno.
Tutakuwa na katika jamii hii yote,
Mũthuri wothe na mũtumia wothe ũkũrĩte agakinya handũ rĩu nĩ kwarehe kimeumana,
mzee wote na mama wote, imefika miaka ambayo amejishindwa,
tunatengeneza boma yake hapa.
ni turamwakira muciĩ haha.
Andũ arĩa disabled
Wale ambao ni viwete,
tutawashughulikia hapa.
ni tuko mashughulikira haha.
And the other thing nĩ gwaka a very modern church
Na lile jambo lingine ni kujenga kanisa la kisasa
ya gũcugurikĩra maroho ma andũ acio na nginyagia community ĩno.
ya kushughulikia hali ya kiroho na pia jamii hii.
No ũndũ ũrĩa ũngĩ wa mũico na tiguo mũnini, we are going to have a very modern hospital.
Na ya mwisho, Tutakuwa na zahanati mahali hapa.
Modern hospital ĩgũkorwo ĩrũgamĩte haha.
Zahanati hapa itakuwa imesimama mahali hapa.
Koguo andũ acio me kũu wako na hospitali ya kuwashughulikia.
Kwa sababu kwa hivyo hao watu wako hapo, wako na hospitali ambao zahanati ya kuwashughulikia.
Mheshimiwa Gichoge na mheshimiwa witũ wakiri, ndorete ngona itũra rĩrĩ ritũ rĩothe rĩa Gatanga,
Mheshimiwa wetu wakili, nimetazama katika kijiji hiki chetu cha Gatanga, tukiwa tumetoka pande ya Kinyoro na kwingine,
nginya ngĩona kuma Kĩnyoro na kũrĩa kũngĩ, andũ mangĩenda good services cia thibitarĩ rĩ,
wakitaka mahali pa kwenda hospitali, wa pengine waende Thika ama waende Nairobi.
no mathire Thika na mathiĩ Nairobi. Rĩu haha rĩ, tũgũkorwo na a modern hospital
Hapa tutakuwa na hospitali ya kisasa,
na ĩkorwo hihi ĩ part ya Nairobi West kana Nairobi Hospital na Karen Hospital haha.
iwe kiwango cha hizo zahanati.
Hallelujah.
Amina.
Tucoke barabara ĩno nĩ ĩgwĩkĩrwo rami ĩno ya gũikũrũka gũkũ rĩu,
Hii barabara tutawekewa lami
na nĩ ĩkũheo rĩtwa His Excellency Joyfully Gachagua Street.
na itapatiwa jina His Excellency. Makofi. Amina.
Hallelujah.
Amina.
Tuko sawa au hatuko sawa?
Twi hamwe kana tutiri hamwe?
Si tuko sawa?
Ni tutiri ega.
Mwathani Jesu arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Rĩu rĩ, kĩu nĩkĩo kĩoneki gitũ na kĩngĩ kĩnene mũno.
Hiyo ndio maono yetu. Na ingine kubwa mno,
This will be a center itũra rĩrĩ rĩothe rĩa Gatanga ya gũka kwĩroragĩrwo.
hii itakuwa mahali hapa, patakuwa mahali pa kuja watu kujionea.
And because I can see it, I know I have it.
Na ni kwa sababu ninaona, ninajua niko naye.
Na mũtingĩnjĩra ameni hau. Hallelujah.
Amina.
Nĩ ngwenda gũkwĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno, Your Excellency,
Na ningelipenda kukuomba na heshima kubwa
and some few ministers of the church.
na viongozi kadhaa wa kanisa,
Rĩu tũikarĩte thĩ oro ũguo ithuĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgũkĩra.
hakuna mtu mwingine ambaye anaweza simama, ni mimi tu
Rĩu no niĩ na mheshimiwa witũ wakiri na mheshimiwa His Excellency na mami witũ wa bũrũri,
na mheshimiwa wetu wakili na mama wetu wa jamii wa taifa.
twambe tũrũgame oro haha ũguo hanini,
Kwanza tusimame hapa nje kidogo, hapa tu nje kidogo, kwa heshima, nikiwa nimeomba sana, nimenyenyekea.
oro haha tu hanini, kwa heshima mingi. Amen.
Amina.
Thank you so much. It is only 2 minutes, then we come back.
Asante sana. Ni kwa dakika mbili tu
Nigetha tuone kĩoneki kĩrĩa tũraria.
ili tuweze kuona maono ambayo tunaiona.
Oh my God, tuge nĩguo mokire mũihũrĩte gũkũ nja.
Kwa nini mmejaa huku nje?
Mwathani angĩromũrathima.
Mungu awabariki sana.
Hey, Your Excellency, this is our vision. This is our vision. We know it is going to be millions and millions of dollars. No rĩu mũrigo ũrĩa mũnene mũno no then tucoke kwa Nairobi na wakiri. And thank you so much. So your mama is here. Rĩu maitũ andũ aku tũwashughulikie. Amen. Yeah. Yes. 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 Thank you so much. Yes. Yes. Thank you. Thank you. You know it is. Thank you so much. Thank you so much. Wow, Bwana asifiweni sana.
Ngai agocwo muno.
Si tunaendelea vizuri?
Tuthiĩte wega na mbere wega.
Tuhũrĩre Ngai witũ rũhĩ wega.
Wacheni tumpigie Bwana wetu makofi mazuri.
Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ngwĩka
Jambo ambalo nitakalolifanya sahi,
sasa, ninataka kumwalika mheshimiwa wetu wa area hii.
ngwenda kunyita ugeni mheshimiwa witũ wa itũra rĩrĩ,
Yuaona tunakupenda sana mheshimiwa,
Honorable Muriu, tunakupenda sana
na ngoro yaku nĩ tũmĩũĩ,
na roho yako tunaijua,
na koguo ndĩrenda na gĩtĩo kĩnene mũno
Nataka kwa heshima kubwa sana
Tunyite mheshimiwa witũ ũgeni,
tumwalike mheshimiwa wetu,
tukimshangilia kwa makofi, no gũtũtwara to another level.
ni yeye atatupeleka mahali hapo pengine.
Rĩu niĩ ndĩrĩcoka tukiuga the grace.
Mimi nitarudia hapa tukisema neema.
Kwa makofi mengi tumkaribishe mheshimiwa.
Makofi maingĩ tumunyite ugeni gĩtungati,
Karibu sana mheshimiwa. Karibu sana, karibu sana. May God bless you so much. Please take us to another level. Karibu sana.
tupeleke mahali hapo pengine.
Asante sana askofu wetu and the House of Clergy and the Deputy President of the people, Rigathi Gachagua, and our Mama Dorcas, wabunge wote, senators, Reverend, I be reminded, Reverend Dorcas Rigathi Gachagua, si ndio? All the members of parliament, all the senators, all the MCAs, na ashirika aitũ othe a kanitha witũ wa CJCC. Good morning. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mgeni tunaye hatuna. Mgeni tunaye hatuna. Ndabona sisikii makofi. Muthoni witũ nĩokire. Nĩokire. Na moka na maitũ witũ. Wonderful. My Lord Bishop na gĩtĩo kĩnene nyambe njokie ngatho cia mwanya kwa kutukaribisha hapa siku ya leo. Na siku ya leo ni siku ya kufana kwa sababu tulisema wakati niko hapa last, we shall walk together to the end. Na tukirikanira ona gakundi kanyiha wendo niguo ki niguo mũingĩ. Na tũgĩcoka tũkĩrĩkanĩra Wakili Muriu, mbunge wa Gatanga, nĩ memba wa kanitha ĩno, na mũrĩnjĩtaga kwĩna mothoni, kwĩna mohiki, mũkĩrĩra, mũgĩkena, no mũthenya wa gĩke. And I'm very, very proud tondũ ĩno nĩyo kanitha ya mbere His Excellency the Deputy President of the people and the party leader of DCP party acera. Na tũraiga nĩ gwĩka atĩa? Tũraiga atĩa? Sikiza, tũreka atĩa? Rĩu ngeithi kuma rĩu nĩ handũ harĩkũ? Ũtikarera mũndũ, mwacemania na mũndũ ũgeka sikiza nini? Na niko na furaha sana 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 siku ya leo. Na my Lord Bishop, njuge ona ciugo icio watũgwetera cia Jabez nĩ cia njaka mũno makĩria. Na nĩ watwĩra gũtirĩ mũndũ kuma haha mũrango ũyũ uma na mũrigo atekuohorwo. Na mĩrigo ĩrĩa twĩnayo nĩ mĩingĩ mũno, tondũ mũrigo wa mbere no nginya twĩohore mũndũ atũnyitĩrĩire mũndũ wa maheni. Na tondũ nĩ ngwenda gwĩta a few members of parliament mageithanie, no tagokinya hau, my Lord Bishop, ta kanitha-inĩ no nyende kuga atĩrĩrĩ, we have a serious issue. Mũrigo ũcio wa Jabez no nginya tuohorwo mũrigo wa maheni. Niĩ ndũrĩte ndĩ chief advisor wa kĩama kĩa UDA, na nĩ ndirikanaga before the election nĩ twetire kanitha ciothe tũgĩcaina MOU, tukasema ya kwamba hii serikali ambao Mungu atasaidia kuunda, kanisa itakuwa ndani ya hiyo uongozi. Na tondu kĩrĩ mũndũ mwathĩki na mũndũ clever, ngĩthondeka MOU ĩmwe very tight. Tukasema ma bishops, ma reverends, ma pastors were appointed PSs, were appointed CSs, were appointed hata ma ambassadors, were appointed mpaka Kazi ya ma directors na ma chairman wa parastatal. Today tukwenda guka haha mũrigo ũcio wa maheni tuoho, because gũtirĩ bishop ona ũmwe wĩ CS kana mwe mũiguĩte, nĩ mũiguĩte CS ũmwe mũthikabu APS, nĩ mũiguĩte kĩndũ gĩtagwo mũndũ gwĩtwo ambassador? Hiyo yote ilikuwa porojo, mambo ya uongo, apate uongozi ili alafu akasahau. Today we want to talk about betrayal. Na twenda mũrigo ũcio betrayal tũthengie, na kĩama kĩrĩa gĩgũthengia maũndũ ma betrayal nĩ kĩama kĩrĩa kĩratongorio nĩ Rigathi GACHAGUA, gĩtagwo DCP. Na kwa sababu tutaongea maneno mengi, kwanza my Lord Bishop, wache kwanza I recognize the presence ya mbunge wetu wa pale panaitwa, aha, huyu ndio baba wetu wa Nairobi na anaitwa Honorable Gakuya, ni Bazenga, na simama tafadhali usalimia watu, takuita uongee. Na kuone haha hetagwo Kangari haha makomboki mũrĩmo ũrĩa ũguo nĩ mũrata witũ na nĩ mũthoni witũ na tũkuhĩrĩirie. Alafu pia twĩna mũmbunge ũngĩ ũtũraga njera ateng'eragio nĩ thirikari ĩno wĩtagwo Koimbũri wa Juja. Na pia tuko na mbunge ambayo tumepakana hapa, mbunge wa Kigumo anaitwa Kamau Munyoro. Makofi kwake tafadhali. Na pia niko na rafiki yangu ambaye tulitimuliwa tukatolewa kamati ya JLAC na yeye ati kwa sababu sisi tumesimama na Rigathi GACHAGUA, anaitwa Bwana John Kaguchia Mukurweini. Na pia ningetaka kumtambua masenators ambao wako hapa siku ya leo, Senator Nyoto, Senator Methu, na pia nimesikia ya kwamba pia Senator Karungo ambayo Mstaafu ameomba ako njiani anakuja. Na kwa heshima kubwa, wacha pia ni muombe kwa heshima kubwa MCA wa hapa Bwana Gishofe atujulishe MCA ambao wako hapa. Ndikiriganĩirwo nĩ Auntie Jane au ndagethire mwana wakwa wa motho. Pia wacha ni recognize, tunamuita Auntie Jane, Honorable Jane Kihara, MP wetu wa pale Naivasha. Karibu sana. Na kabla sijaita wabunge wasalimie watu wa Gatanga, wacha ni pia tupate nafasi hii Bwana Gishofe, tafadhali utujulishe ma MC ambao wako hapa. Pia naona aspirants wengi sana hapa, lakini pia nikisimama pia nitakuwa na hiyo muda ya kurecognize aspirants ambao wako hapa, kwa sababu chama yetu ya DCP imeshikwa mkono na aspirant hapa kwa hapa. Asante Bwana Gishofe, karibu tujulishe ma MC ambao wako hapa siku ya leo.
Thank you very much. Asante sana Mheshimiwa Wakili Mureu, our Lord Bishop, rafiki yetu, Your Excellency, the legitimate Deputy President of the Republic of Kenya, mama wetu Reverend Dorcas, ambaye ni mtoto wetu wa hapa, wageni wote waheshimiwa ambao wamekuja na aikaria gũkũ na atungatĩri othe, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Kabla nifanye ile kazi ambayo nimepewa na mheshimiwa, wacha nichukue hii nafasi kwanza niwakaribishe wageni wote hapa kwetu. Hapa kunaitwa Kariara Ward. Haha tũrĩ hetagwo Ndũnyũ ya Chege. Ndũnyũ Chege is in Kariara Ward in Gatanga constituency. And proudly, proudly, hapa ndio Reverend Dorcas.
Zaliwa. Kutoka hapa kwenda kwa Reverend Dorcas nyumbani kwao, haufai kwenda na gari yoyote, unatembea tu mguu unafika nyumbani. Kwa hivyo hapa tuko nyumbani kabisa. Mimi Bishop nimefurahi sana leo na nĩndakena na Bishop reke ndute njuge kaũndũ kamwe ga gĩcono. Niĩ wahunjia he kaũndũ kanjonora mũno na ndarigwo kaĩ itathiaga kanitha. Niĩ ndũraga ndĩciragia atĩ Jabezu arĩ mũtumia, na nĩ tũhoyaga nginya na mũtumia wakwa, tũkerana na mũtumia wakwa tũhoe Ngai atwaranamĩrie mĩhaka tau ta Jabezu. No niĩ ndũraga ndĩciragia arĩ mũtumia, ndirĩ ndamenya arĩ mũthuri. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndaigua Bishop aiga atĩ his mother, ndoria senator Nyoto Jabezu, tondũ ũyũ auga his, arĩ mũthuri kana mũtumia? Ĩ senator nĩoĩ anjĩra Jabezu arĩ mwanake. Hau nĩho ndamenyera, koguo nĩ ndamenya kaũndũ kerũ ũmũthĩ. Karibuni sana wageni wetu, na nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wanyu. Niĩ Bishop na nĩ ndanauga ũguo handũ hangĩ, na nĩ ndetĩkia ũmũthĩ, nĩ ndamwĩrĩte mũthenya ũmwe atĩ Ngai wa CJ nĩ Ngai wa ma. Sababu mimi nimeona ile safari ambayo CJ imetembea, safari ya haraka, ile baraka inaitwa chap chap. Shida inakuja inakuwa mingi, lakini Mungu anawapeleka mbali kwa haraka sana. Na nikajua pia mimi kama ninataka baraka ya haraka nikuje Christ Joy. So I want to say congratulations. I am a witness of